بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo tutaanza mlango mpya, albabu thani, katika kitabu sala, mlango wa pili katika kitabu sala. Mlango wa pili ni mlango unaozungumzia adhana na iqama na masaili mengine. Wamesema rahmatullahi ala aljami' wa hafidha Allahu albaqin. Albabu thani, mlango wa pili, aladhanu waliqama, adhana na iqama. Wa fihi masailu, na katika mlango huu mbali na adhana na iqama yako masuala mengine. Almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza, taarifu aladhani waliqama, kuitambulisha adhana na iqama. Taarif aladhan, kuitambulisha adhana ni nini, taarifu yake. Sasa hiyo adhana taarifu yake. Iqama ni nini, taarifu yake. Iqama nini maana ya iqama? Wa hukmuhuma, na hukmu ya viwili hivyo. Wa hukmuhuma, na hukmu ya viwili hivyo. Alif, taarifu al-adhani wal-iqama. Al-adhanu lughatan, adhana kilugha. Al-adhanu lughatan, adhana kilugha. Al-i'lam, kutoa habari. Al-i'lam, kutoa habari, kutoa tangazo, kutoa habari, kutoa tangazo. Adhana kilugha ina maana hiyo, kutoa tangazo, kutoa habari. Dalili kwamba adhana kilugha ni tangazo. Qala ta'ala, dalili ya adhana kilugha kwamba ni kutoa tangazo, al-i'lam, kauli ya Allah mtukufu katika surati Tauba aya ya 3. Yasemaje aya hiyo? Wa adhanun min Allahi wa rasulihi ila an-nasi yawmal hajjil akbari anna Allaha bari'un minal mushrikina. Wa adhanun min Allahi wa rasulihi, na tangazo linalotoka kwa Allah na mtume wake, tangazo litokalo kwa Allah na mtume wake, ila nasi, kuwaendea watu, yaumal hajjil akbari, siku ya hija kuu, ambayo ni tarehe 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Itangazwe siku hiyo kwamba Allah yuko mbali na washirikina, yeye na mtume wake. Ilikuwa ni mwaka wa 9 Hijiria. Mwaka huu wa 9 aliyeongoza ibada ya haji alikuwa ni Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Mtume hakwenda, akamtuma mpiga mbiu wake Ali bin Abi Talib awe anatangaza.
Kwamba Allah na mtume wake bari'u minal mushrikin, wako mbali na washirikina, hana ahadi nao, hana mikataba nao, popote watakapopatwa watauawa. Na asije tena mwakani hapa kwenye ibada za hija mtu kama ni mshirikina, asije tena hapa, sababu mwaka ule walikuwepo baadhi ya washirikina bado wapo. Mwakani asije mshirikina hapa kwenye ibada ya hija, wasiukurubie msikiti mtukufu baada ya mwaka wao huu. Allah anasema la yaqrabu almasjid alharam ba'da amihim hadha, wasiukurubie msikiti mtukufu baada ya mwaka huu. Tangazo, adhanu min Allah, tangazo litokalo kwa Allah na mtume wake, kuwaendea watu siku ya hija kuu kwamba Allah yuko mbali na washirikina, yeye na mtume wake. Kwa hiyo adhana kilugha ni tangazo. Tumeelewana hapo vizuri? Na katika suratul Hajj aya ya 27 ambayo kwenye kitabu hapo haipo, waadhin fi nnasi bil hajji, Allah anamwambia Ibrahim al-Khalil alayhi salam, waadhin fi nnasi bil hajji ya'tuka rijala. Adhin fi nnasi, watangazie watu. Adhin, adhini. Sisi tumwambia muadhini adhini. Allah anamwambia Ibrahim adhin fi nnas, watangazie watu. Sio maana yake waadhinie watu, kwamba Ibrahim akawa amesimama mahala anapiga adhana, Allahu akbar, Allahu akbar. Adhin fi nnas, waite, watangazie watu kwa hija. Ya atuka rijala, watakujilia hapo, wewe piga sauti tu, watakuja. Watakuja waliotembea kwa miguu. Ya atuka rijala, watakuja waliotembea kwa miguu. Wa ala kulli dhamirin, na kila aliyempanda ngamia mwenye uwezo, watakujia. Min kulli fajjin amiq, kutoka kila sehemu ya mbali watakuja hapo kufanya hija. Leo hii watu wanatoka Tanzania wanakwenda kuhiji. Wito wa Ibrahim alioambiwa na Allah atangaze, adhin fi nnas, watangazie watu. Adhana kilugha ni tangazo. Ushahidi ni hizo aya. Adhana muadhinun, akatangaza mtangazaji. Ayatuha al-iru, enyi watu wa misafara hii, innakum lasariqun, hakika nyinyi ni wezi. Katika suratu Yusuf, adhana muadhinun, akaadhini mwenye kuadhini, kwa maana akatangaza mtangazaji. Tupo hapo. Safu wangu wapi? Ili waambie namba ngapi hiyo aya? Aya 70, suratu Yusuf. Adhana muadhinun ayatuha al-iru innakum lasariqun. Tayib, wa shar'an, na kisharia tukisema adhana twakusudia nini? Mbali na kilugha, mbali na kilugha, kisharia tukisema adhana hukusudiwa nini? Wanasema wa shar'a, na kisharia, al-i'lamu bidukhuli waqti as-salati bidhikrin makhsusin. Al-i'lamu ni tangazo, bidukhuli waqti as-salati, ambalo linalenga kuwajuza watu kuingia wakati wa swala, bidhikri makhsusin, kwa dhikri maalum, yani maneno maalum yanafahamika, yamekuja katika sheria. Kwa adhana kisheria ni ile Allahu akbar, Allahu akbar. Adhana kilugha tangazo lolote. Kwa hiyo kilugha waweza wakasema kuambia watu, hebu waadhinie wale kwamba kesho waje.
Waadhinie wale kwamba kesho waje, maana yake unakusudia watangazie, kwa maana yake ile ya kilugha. Kisheria ndio hiyo ambayo tumetaja hapo, kuwajuza watu juu ya kuingia kwa wakati wa sala kwa kutumia maneno maalum, bidhikri makhsus, maneno maalum yanafahamika. Tayib, hiyo ni adhana. Wal iqamatu lughatan, na iqama kilugha. Tukisema nini maana ya iqama? Hiya masdaru aqama. Iqama kilugha ni masdari ya aqama, amesimamisha, masdari yake anasimamisha, usimamishaji. Iqama, usimamishaji, amesimamisha, anasimamisha, usimamishaji, iqama. Tupo hapo Mzee Gila, upo? Haya. Wa haqiqatuhu, na maana yake haswa ya uhakika iqama, iqamatul qa'idi, ni kumnyanyua aliyekaa. Kwa imeitwa iqama kwa kuwa inawanyanyua waswaliji walioswali sunna wanasubiri faradhi, inawanyanyua. Iqama hiyo, iqamatul qa'idi, kumnyanyua aliyekaa kwa maneno, hiyo ni iqama kilugha. Wa shar'an, na kisharia, al-i'lamu bilqiyam ila as-salah, ni tangazo au ni taarifa ya kuwajuza watu ya kwamba wanatakikana wasimame kuiendea swala, bidhikri makhsusin, kwa dhikri maalum, maneno maalum, warada bihi shari'u, yaliyokuja kisharia. Tumeelewana hapo maana ya adhana kilugha na iqama kilugha na adhana kisharia na iqama kisharia. Tulisema istaarif tutakuwa tusihifadhi, Tulisema hivyo jana ujuzi. Tulisema juzi tulipokuwa tunazungumzia nini? Ibada. Hukmuhuma, hukmu ya viwili hivyo, hukmu ya adhana na hukmu ya iqama. Wanasema al-adhanu wal-iqama mashru'ani, adhana na iqama ni mambo yaliyoletwa na sharia, yapo yamewekwa kisharia yafanyike, fi haqi rijali, kwa wanaume. Akisema kwa wanaume anakusudia kwa wanawake hakuna, ndio maana yake haya maneno. Haya ni maneno tunasema ni mantuq, kwa yale yaliyotamkwa ambayo hutuletea mafuhumu kwamba kwa wanawake hawana jambo hili, hawana adhana wala hawana iqama, sio hivyo? Na hili jambo kwamba kwa wanaume waadhini na waqimu, wanawake wasifanye hivyo, lina khilafu kuhusiana kwa wanawake hawa wanaokataa mwanamke asiadhini wala asiqimu ni kwa kupitia hadithi ya Abdullah ibn Umar. Hadithi ya nani? Ya Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhuma. Anasemaje Ibn Umar? Laisa ala an-nisa'i adhanun wala iqama, wanawake hawana adhana wala hawana iqama. Maneno ya sahaba Abdullah ibn Umar. Yako wapi haya maneno? Athari hii iko wapi? Ameitaja al-Imamu Abdul Razzaq As-San'ani. Ameitaja al-Imamu Abdul Razzaq As-San'ani katika musannaf wake. Ana kitabu kinaitwa Musannaf Abdul Razzaq nambari 5022. Hii athar kwa nambari 22 huko kwenye Musannaf wa Abdul Razzaq. Kwa ukirejea namba hiyo utaikuta hii. Athari hii ya Abdullah ibn Umar pia ametaja al-Imam al-Baihaqi katika Sunan, mjeledi wa kwanza ukurasa wa 408. Isnadi yake hii athari kwa mujibu wa fani ya hadithi, isnadi yake inakaribia kwenye uzuri, hasan, karibu min al-hasan, inakaribia hasan. Na baadhi wameidhoofisha hii hadithi na baadhi wameisahihisha. Katika waliosahihisha Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani, Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani Al-Shafi'i katika kitabu chake At-Talkhis ameisahihisha isnadi ya hii athar. Kwa hiyo kama imesahihishwa, maana yake wanawake hawana adhana wala hawana iqama. Na wakajenga hoja pia kwa hadithi ya Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, anasema kunna nusalli bighairi iqama, sisi tulikuwa tukisali pasi na iqama. Mama Aisha anasema hivi, sisi, akisema sisi, Mama Aisha anakusudia nani? Wao masahaba wa kike zama zao walikuwa wakisali bila ya iqama. Haya ni kwa upande wa wale ambao wanaonelea kwamba wanawake hawana adhana wala hawana iqama. Lakini umekuja pia upande mwingine. Tukisoma fiqhi, yani hatusomi ambayo yameandikwa tu hapa. Fiqhi inahusu maisha yetu. Kipindi sisi tuko kule Damaj, Damaj al-Khair, zama za khairi zake, ulikuwa unaandika mpaka unachoka. Ndio ustadhi akikaa, sheikh akikaa darsisha, nyinyi mmekaa chini, mnajaza madaftari. Masala, masala. Ukienda kidogo na kwamba kwenye hili kuna masala, anaanza kuteremka. Wamesema hawa, wamesema hawa. Hii ndio fiqh. Kwa mpaka baadhi ya wakati tukawa tunanunua redio vile vidogo vya kurekodia, tunaweka tunarekodi. Kwa yale yaliyokupita kwenye kuandika utakwenda kusikiliza baadaye, kama ni usiku kusikiliza afu unaandika tena. Abu Rahma kwa wapi? Hayupo. Jana kile kiredio changu nilikiona kile cha kidogo kimeharibika, nimempa Abu Rahma jana akakitengeneza. Kimenikumbusha. Almuhim, wako waliosema kwamba wanayo iqama wala hakuna ubaya, halali kuadhini, halali kukimu. Na hili nalo limepokelewa kutoka kwa asiye kuwa mmoja katika masahaba. Kwa hiyo kuna kauli hiyo na pia kuna kauli hii. Kama wako masahaba wameyasema hayo, wako pia masahaba wameyasema hayo. Al-Imam huyo huyo Abdul Razzaq As-San'ani, Abdul Razzaq As-San'ani mwenye musannaf, mwanazuoni wa Kiyaman, katika musannaf wake hadithi nambari 5015, tena kwa isnadi iliyokuwa sahihi, an Aisha, kutoka kwa mama Aisha huyo huyo radhiallahu ta'ala anha, annaha kanat tuadhin wa tuqim, kwamba yeye alikuwa akiadhini na yeye pia alikuwa akikimu, kwa sanadi ilikuwa sahihi. Ile ya kwanza ni sanadi yake ni hasan, hii ya pili isnadi yake ni sahihi. Tofauti baina ya hasan na sahihi. Hasan iko sahihi iko juu, hasan iko chini ya sahihi. Hadithi hasan sio dhaifu kwamba ifanywe kazi, ni sahihi, lakini imepungua viwango. Yani kama ni mtu ana nyota zake, huyu ana nyota 3, sergeant huyu ana nyota 1.
Walhasanu alma'rufu turqan wa ghadat rijaluhu la kasahih ishtaharat. Wanasema hivyo katika mustalahul hadith. Amepokea Imamu Abdul Razzaq As-San'ani nambari 5015 kwa sanadi iliyokuwa sahihi kutoka kwa mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha kwamba yeye kanat tuadhin wa tuqim, alikuwa akiadhin na alikuwa akiqim. Pia amepokea Ibn Abi Shayba, Ibn Abi Shayba pia huyo ana musannaf. Abdul Razzaq ana musannaf, Ibn Abi Shayba ana musannaf. Kwa hiyo kwenye musannaf wa Ibn Abi Shayba mjeledi wa kwanza ukurasa wa 223 pia ameipokea hiyo. Na al-Imam al-Baihaqi ash-Shafi'i katika Sunan mjeledi wa kwanza ukurasa wa 408, kwa Imam Baihaqi isnadi hiyo inakaribia hasan, sio hasan, kwa Imam Baihaqi inakaribia hasan, daraja la hadithi hasan. Na pia kwenye musannaf wa Ibn Abi Shayba mjeledi wa kwanza ukurasa wa 223 imekuja athari nyingine kwa isnadi ambayo ni hasan kutoka kwa Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab, kutoka kwa athari ya Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab kwamba aliulizwa, hal ala nisai adhanun, je wanawake wana adhana? Faghadiba, akakasirika Abdullah ibn Umar lile swali, akalikasirikia lile swali. Waqal, kisha akasema, ana anha an dhikrillah, mimi nina uwezo gani wa kumzuilia mwanamke juu ya kumdhukuru Allah? Adhana ni dhikri, na mzuiliaje mwanamke na dhikri? Ana anha an dhikrillah, mimi nakataza dhikri za Allah. Na amepokea tena Ibn Abi Shayba kutoka kwa Mu'tamiri ibn Sulaiman, kutoka kwa baba yake Sulaiman. Qala, amesema baba yake Mu'tamir, kunna, na huyu baba yake Mu'tamir ni katika matabi'in waliowaona masahaba. Kunna nas'alu Anasa, tulikuwa tukimuhoji Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu, hal ala an-nisa'i adhanun wa iqama, je wanawake wanaadhini na wanaqimu? Qal, akasema la, hapana, hayo si yao. Wa in fa'alna fahuwa dhikrun, na kama wataamua kuyafanya hayo basi hayo ni katika dhikri. Kwa hiyo bado hawaonelei kwamba ni tatizo. Wa isnaduhu sahihun, na sanadi yake hii ni sahihi. Rijaluhu rijalu sahihain, wapokezi wake ni wapokezi wa Bukhari na Muslim. Na Ibn Abi Shayba tena katika musannafu wake mjeledi wa kwanza kurasa wa 223 kwa isnadi ambayo inakaribia kuwa ni hasan kutoka kwa Jabir, hii kutoka kwa Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhum. Qala, amesema Jabir, tuqimu almar'atu in sha'at, anayo ruhusa mwanamke akitaka mwenyewe kuqimu na aqimu. Jabir huyo bin Abdullah al-Ansari. Lakini katika adhana kama ataadhini ni sauti ya kujisikilizisha yeye mwenyewe, na kama ni iqama ni sauti ya kujisikilizisha yeye mwenyewe. Wasiinue sauti zao kiasi kwamba zikasikiliwa na watu. Haya ndio wanazungumza baadhi ahli ilm. Kwa hiyo tumetoka hapo kwenye kipengele al-adhan wal-iqama mashru'an fi haqqi ar-rijal, ni jambo lipo kwa wanaume kuadhini na kukimu. Kwa wanawake ni hayo tuliyozungumza. Wanasema lisalawati al-khamsi, kwa ajili ya sala tano, duna ghairiha, kinyume na zisizokuwa hizo. Lisalawati al-khamsi, kwa ajili ya sala tano, al-fajr والظهر والعصر والمغرب والعشاء, duna ghairiha, kinyume na zisizokuwa hizo. Hapa kuna maelezo kwamba ni vyema alitakiwa na aseme au waseme wa salatul jumua, na swala ya Ijumaa, na swala ya Ijumaa, sababu katika swala tano Ijumaa haipo. Itokee kwamba iitwe ile Ijumaa ni badala ya dhuhuri, lakini pia si vibaya angetaja na swala ya Ijumaa. Wakasema wahuma wajibani inda aljam'i baina as-salatayn, pia adhana na iqama ni wajibu wakati ambao mtu atakusanya baina ya swala mbili. Tutaka sisi tuswali adhuhuri wal asr. Kwa hoja gani? Kwa hoja kwamba kuna matope, twateleza, tuanguka, maji, mafuriko, mvua, au sisi wasafiri tukusanya dhuhur na al-asr. Sisi tunaokusanya dhuhur na al-asr, wasafiri au wakazi, pia ni wajibu kuadhini. Wajibani inda aljam'i, ni wajib adhana na iqama wakati wa kuzijumuisha swala mbili, lakini hatuadhini ila kwa ile ya kwanza peke yake. Kama ni magharib tuadhini kwa magharibi tu, kama ni adhuhur tuadhini kwa ajili ya dhuhuri tu, al-asr hatuiadhini, al-isha hatuiadhini. Haya wameyasema ahlul ilm. Lisalawati al-khamsi duna ghairiha, kwa ajili ya swala tano kinyume na zisizokuwa hizo. Tukaongeza hizo mbili, aljumaa na mbili ambazo hukusanywa, dhuhuri na al-asiri na al-maghrib wal isha. Sheikh Salim, umeelewa hapo? Umeelewa makusudio? Kwamba kwenye kitabu wamesema swala tano, sisi tukasema bora wangeongeza na ngapi? Mbili. Swala ya Ijumaa iadhiniwe, ina adhana, na swala za wasafiri ambao wanakusanya mbili mbili, na ukiadhini unaadhini kwa ile ya kwanza katika hizo mbili. Kama ni al-maghrib wal isha unaadhini kwa ajili ya al-maghrib, kama dhuhur wal asr unaadhini kwa ajili ya adh-dhuhur. Wa huma min furudhi al-kifayati, na kuadhini na kukimu ni katika fardhu kifaya, min furudhi al-kifayat, ni katika fardhu kifaya. Idha qama bihima man yakfi, watakapozisimamia mbili hizo, adhana na iqama, wale wanaotosha, saqata al-ithmu anil baqin, madhambi yatawapomoka waliobakia, hawatopata madhambi. Kwa hiyo ina maana wasipolifanya hili watu wa mji fulani watapata madhambi wote kwa kuacha kwao kuadhini. Wakasema baadhi ya ilm kwamba hakuna ubaya kama mtaa mmoja kuna adhana ambayo imesikika na watu wote wa mtaa huo, basi wa msikiti mwingine wasipoadhini hakuna dhambi juu lao, sababu ile adhana iliyoadhiniwa ya msikiti mwingine ambayo imesikika katika sehemu yao, ile ni fardhu kifaya, wamefanya wale, yametuanguka madhambi sisi tuliobakia hata tusipoadhini. Kwa baadhi ya wakati labda kutakuwa na muhadhara msikitini, msikiti jirani umewadhini, Sisi tunasema kim swala, tumetosheka na adhana ya jirani. Lakini kama hatutosikia, hata kama ni mji mmoja, mathalan Dar es Salaam wameadhini watu wa Magomeni, adhana Magomeni haifiki Ubungo Kibangu. Tusipoadhini sisi wa Ubungo Kibangu tutapata dhambi. Itokee kwamba Ubungo Kibangu jirani kuna msikiti fulani umeadhini, saqata al-ithm an nasr min Allah. Wahuma, na viwili hivyo, yani adhana na iqama, min furudhi al-kifayat, ni katika fardhi kifaya, fardhi za kutoshelezeana wanaziita hivyo. Idha qama bihima man yakfi, watakapozisimamia hizo wale wanaotosha, saqata al-ithmu anil baqin, yatapomoka madhambi na kuanguka kwa waliobakia, kwa maana hawatopata madhambi. Liannahuma min sha'airi al-islam adh-dhahira, kwa sababu mbili hizo adhana na iqama ni katika nembo za Uislamu zilizokuwa wazi, lazima zitoke. Ndio maana ikawa ni fardhu kifaya, lazima adhana isikike. Wakiacha watu wa mji fulani kuadhini, na kama wapo katika daula ya Kiislamu, anayo ruhusa Amirul Mu'minina kupambana nao watu wa mji huo, apambane nao, na ikitokea kukata shingo zao atawakata. Kwa nini mnaacha adhana? Fala yajuzu ta'tiluhuma, haifai kuziacha. Hekima ya viwili hivi, adhana na iqama, kama wanavyotaja baadhi ahli ilmi, wanasema al-adhanu yushra'u lil'ilami bis-salati min ajli at-tahayyu laha. Adhana imewekwa katika sharia kwa kutoa taarifa juu ya kuingia kwa wakati wa sala ili watu wajiandae. Wal-iqamatu tushra'u lid-dukhuli fi as-salati wal-ihram biha, na iqama imewekwa kuwajuza watu juu ya kwamba wakati wa kuswali umefika na kwamba watu watakiwa waje wahirimie swala. Haya ameyasema Sheikhul Islam, ameyasema al-Imam an-Nawawi katika Al-Majmu' mjeledi wa 3 ukurasa wa 83. Haya maneno niliyosema ameyataja al-Imam an-Nawawi. Na amesema al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari kwenye mlango wa al-Iqama mjeledi wa 2 ukurasa wa 84, anasema faida qila alhikmatu fi tathniyati al-adhan wa ifrad al-iqama, hekima iliyowekwa katika lafudhi za adhana kuwa mbili mbili na lafudhi za adhana kuwa moja moja. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, mbili mbili. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, adhana hiyo. Kwenye iqama Allahu akbar, Allahu akbar, jumla. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah. Hekima anna al-adhana li'ilami al-ghaibin, adhana hii imewekwa kwa ajili ya kuwajulisha ambao hawapo. Hivyo imekuwa hekima nzuri kurudiwa maneno yake mara mbili mbili ili yawafikie waliokuwa mbali. Kinyume na iqama. Iqama imewekwa kwa ajili ya waliokuwepo ndani ya msikiti. Na ndiyo maana tofauti baina ya adhana na iqama. Adhana atakiwa mtu aadhini akiwa sehemu ya juu, ima juu ya msikiti au juu ya mnara wa msikiti, lengo sauti yake ifike mbali. Hapa anazungumzia wakati wao, zama zao, watu wanapanda juu. Lakini leo hii kuna mukabbiratu saut, vipaza sauti. Hii ni hekima ambayo imetaja al-Imam Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani. Tayib, aliposema hapa imewekwa katika sharia Waadhini wanaume na waqimu kwa ajili ya swala tano, kinyume na swala zisizokuwa hizo. Ziko swala hakuna adhana wala hakuna iqama, sio hivyo? Kama nini? Salatu al-Eid, swala ya Eid haina adhana wala haina iqama. Salatu al-istisqa, swala ya kuomba mvua, haina adhana wala haina iqama. Swala ya kumswalia mayit haina adhana wala haina iqama. Swala kwa kupatwa kwa jua haina adhana wala haina iqama. Swala ya tarawehe haina adhana wala haina iqama. Kwa nini? Kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali hizi pasina adhana wala iqama. Kwa hiyo haifai kuleta adhana na iqama katika hizi ambazo tumezitaja, isipokuwa salatul kusuf, swala ya kukamatwa kwa jua au mwezi. Sunna useme as-salatu jamia, wanaitwa watu kwa lugha hiyo, as-salatu jamia, as-salatu jamia. Unafahamu kwamba kuna swala ya kuswali kwa ajili ya kukamatwa kwa jua au kukamatwa kwa mwezi. Zilizobaki hakuna lugha yoyote ya kuwaita watu. Imamu anapita mbele, istau wa atadilu, tarasu sudul khalal, watu wanasali. Almas'alatu thaniya, tumemaliza masala ya kwanza. Masala ya kwanza ambayo ndani yake kuna alif na ba, kuifanya taarifu adhana na iqama kilugha na kisheria, na hukumu za mbili hizo, adhana na iqama. Tumeshaona hapo.